Zangu, awali ya yote niwashukuru sana na kuwapongeza sana AZAM kwa kufungua duka hili, hongereni sana. Mheshimiwa diwani amesema vizuri, naamini wananchi wote wa Ukonga mnajua nina kazi ya kumsaidia rais kwenye sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja asubuhi, amepishana na mimi barabarani, akaniambia aliniona Ijumaa Dodoma, lakini Jumamosi aliniona Songwe na jana ameniona Rukwa. Sasa akawa nadhani kwamba gari inatembea yenyewe. Nikamwambia gari kishakuwa na vibao vile lazima waziri awepo kwenye gari. Kwa hiyo ratiba yangu ni ngumu, lakini nilipoelezwa kwamba wako wawekezaji wamekuja kuongeza hadhi ama kuupendezesha mji wetu na kutusogezea karibu huduma kwa kufungua duka la kisasa la AZAM, nilisema nitatenga angalau dakika 10 nije niwazindulie, na ndio maana niko hapa leo. Niko hapa katika kuheshimu jitihada zinazofanywa na kundi la makampuni ya AZAM ambao ni makampuni ya Kitanzania, huu sio mwekezaji wa nje. Lakini vile vile jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutengeneza mazingira bora ya ufanyaji biashara nchini. Mmemsikia mara zote anavyohamasisha biashara za ndani, anavyohamasisha uwekezaji toka nje, anavyohamasisha kuwa na uwanda wa haki wa ukusanyaji wa kodi, kwa sababu anajua wazi biashara zinapokuwa ndio matawi kama haya yanafunguliwa. Tawi kama hili linapofunguliwa, naamini Nabil pamoja na kuwa mzoefu na biashara hii, lakini hata vijana watakuwa na ajira hapa kwa namna moja ama nyingine. Aidha watakuwa vijana wa Ukonga, lakini wakikosekana wa Ukonga wataofanya kazi hapa, wakishakaa miezi miwili mitatu minne, wataamua kuhamia Ukonga na watakuwa ni watu wa Ukonga. Lakini la pili, biashara hii inataka watu wa kueneza biashara hii. Kwa wako vijana zaidi ya 50 watapata ajira kutokana na biashara hii, ni jambo la kupongeza sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote nisingeweza kukosa kuja kulizindua. Tulipanga tarehe nyingine, nikaelekezwa kwenda Rukwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuwekwa wakfu kwa askofu wa Dayosisi ya Ziwa Tanganyika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikaona leo Jumatatu naweza kupata muda kidogo, na nimefika, namshukuru sana Mungu. Lakini jambo la pili, amesema mwenyewe Nabil kwamba miundombinu inavyoboreka ndio mji unavyokuwa. Mimi nimekuwa diwani wa kata hii kuanzia mwaka 2005. Na nayasema haya yawafikia wananchi wangu wa Banana, Kitunda, Kivule, Msongola na Pugu, Viwege, Njia Nne, wawe na subira. Miaka 2005, 2006, 2007 mpaka 2010 na kitu, ilikuwa kila ukifungua redio ni Mombasa, Mazizini, Moshi Bar. Lakini maendeleo yanataka subra. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mimi kipindi hicho nikiwa diwani, nikiwa naibu meya, nikiwa meya, tulijenga barabara hii kwa lami kuanzia Mombasa mpaka Moshi Bar. Na niliporudi tena kwenye ubunge, maana hapa katikati wananchi akili za kuambiwa walichanganya na zao, nikakuta barabara iko pale pale Moshi Bar, haikusogea hata mita moja. Lakini vile vile tukakuta barabara hii kuanzia Mombasa mpaka kwa Maita imeharibika sana. Nikamlilia Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimeona gazeti moja leo limeandika Samia ni daktari wa maendeleo. Akatoa fedha, kipande kile kimerudiwa lami ya kisasa na taa za barabarani, mji umerudi tena kwenye hadhi yake. Hivi ninavyozungumza, zabuni ya Banana, Kitunda, Kivule, Msongola imeshafunguliwa, na muda si punde baada ya mchakato ule kukamilika, ya Pugu, Majoe, Viwege na yenyewe itafanyiwa kazi. Nasema haya katika kutengeneza matumaini kwa wananchi wa jimbo la Ukonga kwamba serikali ya Dr. Samia ipo kazini, na kazi ya wananchi ni kuwa na subira, na vitabu vya dini vinatufundisha inna la masabrina, kila mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye.
Ustaz pale naona makofi yamekuwa mengi. Kwa tuwe na subira, sababu wale wa 2005 walioamua Majohe wakachagua chama kingine, wakatoka wengine wakachagua si chama kingine Ukonga. Tumekuta mashimo kwenye barabara ambazo zilijengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Haya nitayasema wakati wote kwa sababu najua wananchi wengi ni wapenda maendeleo. Sema wafitini wachache wanaweza wakacheza na akili za wananchi wetu wakajikuta tunachelewesha maendeleo yetu wenyewe ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko kazini, imeyapanga na yatatekelezwa. Kwa Nabil nimeyasema hayo kwa kifupi ujue kwamba miundombinu unayoiona hii ni jitihada za watu wanafanya kazi. Lakini kama mwekezaji ujue kwamba yako maeneo mengine nayo yataboreka. Tunaamini uwekezaji wenu utaongezeka maeneo bora, atapata barabara bora zaidi, na hii ni sura bora kwa jimbo letu la Ukonga, na ni ajira kwa watu wetu, na ni huduma ya ice cream na bidhaa pendwa za kampuni ya AZAM kwa wananchi wa jimbo la Ukonga. Huko msemo wa Kiingereza unasema, if you want to be loved by all, sell ice cream. Ukitaka kupendwa na wote, wewe fanya biashara ya ice cream. Ndio sehemu pekee kila mtu atakupenda. Kwa hiyo tukushukuru Nabil kwa kutuletea upendo Ukonga. Naamini wakikupenda wewe na bidhaa za AZAM, na sisi pia watatupenda huko huko pamoja. Na watampenda Daktari Samia Suluhu Hassan. Na 2025 sisi jimbo la Ukonga tumeahidi kabisa tutahakikisha kura zake zitakuwa nyingi na za kishindo. Ambacho ninakuomba kwa kuwa umeshakuwa mdau wa duka hili, lakini vile vile fikisha salamu uongozi wa AZAM Group of Companies kwamba sasa sisi ni wateja wao na sisi ni wadau wao. Kwa wanapofanya CSR wakumbuke na huko Mheshimiwa Diwani, ziko shule za msingi zinahitaji madawati, zinahitaji ukarabati, viko vituo vya afya. Mkija mkagusa jamii, naamini kwanza itakuwa ni sadaka, lakini pia itakuwa ni CSR ya kampuni yenu, ili jamii hii ijue kwamba faida mnazozipata kwenye biashara zenu na watu wa Ukonga vile vile wananufaika. Mwisho kabisa, ni matumaini yangu wale ambao kwa namna moja ama nyingine watapata ajira kupitia biashara hii watakuwa waaminifu na waadilifu, watafanya kazi yao kwa bidii kubwa ili kuhakikisha kipato wanachokipata na biashara hii inapokuwa, na wenyewe wanakuza vipato vyao binafsi na wanaweza kuendesha maisha na familia zao, na ndiyo mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya biashara, kwamba kila mtu apate kwa nafasi yake na riski hizi anagawa Mwenyezi Mungu. Kina Nabil hawa wamekuja kama mawakala ama watume wa Mwenyezi Mungu kuleta biashara hii hapa ili wananchi wengine wa Ukonga na wenyewe wapate riski kwa namna moja ama nyingine kupitia duka hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.